Nimeingia kwenye Instagram nimeona comment ni nyingi sana kwamba Harmonize sasa hivi amezidiwa na Marioo. Je, Marioo tayari kashachukua nafasi ya Harmonize kwenye muziki kulingana na hizi comment ambazo nimeona?
Mimi hapo nasimama na ukweli wa kazi. Marioo kasi yake ni kubwa sana. Kwa sasa hivi hakuna taa inayowaka mbele yake. Yani sasa hivi anakimbia sasa, yani ame overtake kaomba kapita. Orua. Mimi mwenyewe sasa nimetoka kusikiza hapa muda si mrefu. Kwa ni kwamba naona kabisa yani amechukua nafasi ya mtu mwingine ambaye alikuwa pale.
Ni nani huyo?
Hilo linafahamika.
Watu hawafahamu, naweza kuwajuza Marioo kachukua nafasi ya nani?
Marioo sasa hivi namuona kama Nyadundo kapotea hivi.
Sasa ngoja Nyadundo naingiliaje?
Nyadundo bye bye. Nyadundo bye bye kwa sababu unajua game linataka heshima. Game linataka nidhamu. Marioo kaja kapita njia sahihi na amekaa kwenye upande sahihi.
Wewe Marioo kashachukua nafasi ya Nyadundo.
Marioo kashachukua nafasi ya Nyadundo. Nyadundo sasa hivi I say hadi mwenyewe namuonea huruma. Yaani mimi mwenyewe binafsi namuonea huruma.
Kwani huyo Nyadundo yupo kwenye hali gani?
Hali ni tete, simuona juzi anaonyesha baadaye ongea na Watanzania vizuri, nikaona sasa analipuliza lile kubwa lile la kiulaya Ulaya. Sasa nikajiuliza ndugu yangu nini shida? Baadaye nikasikia tena analalamika, msimeshe jina langu na Diamond Platnumz sasa kabisa. Tazama PTVTanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumba.
Bwana, nimekuja kupiga story na mwanamuziki H Baba, kama mnavyomuona yuko very happy siku ya leo. Tuzungumze kidogo, changamoto ya wasanii kuachia ngoma imekuwa ni kubwa sana kwa sasa, lakini tunamuona mwanamuziki Marioo kaachia goma lake linafanya vizuri, linaitwa Olua, au sio? Nadhani wengi mnaona kabisa, kama mnavyoona yuko na vibe kweli kweli.
Olua.
Olua.
Goma kali sana.
Sawa sawa.
Sema leo kajitahidi sana, kafanya kitu kikubwa sana. Nampongeza kwa hiyo.
Wengi hawakutarajia kuona matokeo ya ngoma kufanya vizuri kama hivi. Naona goma linafanya vizuri, mapokeo ni makubwa sana. Olua ya Marioo, nini ambacho umegundua H Baba?
Unajua katika kitu ambacho shabiki anatakiwa kujua kwamba shabiki ndio bosi wa msanii. Yaani shabiki ndio bosi wa msanii.
Wasanii wanajua hilo.
Sasa hapo sijui kwa wenzangu, lakini mimi ninachokijua, bosi wa msanii, bosi wa mtu maarufu yoyote ni msanii. Ambaye msanii anatakiwa ajue bosi wake ni shabiki. Sababu msanii kuna muda anajisahau, anajiona kama bosi ni yeye mwenyewe bosi. Yaani yeye msanii yeye mwenyewe ndio bosi. Hapana. Sisi ni mabeki tatu. Sisi ni wafanyakazi. Mabosi zetu ni mashabiki zetu. Kwa hiyo bila mashabiki sisi hatupo. Kwa hiyo big up kwa mashabiki, respect sana. Wao ndio mabosi zetu, bila wao sisi hatupo. Kwa hiyo tunawaheshimu sana. Na hata kama tukiona msanii anaonyesha mbwembwe zake na nini, anajimwambafai na nini, lakini ajue tu kwamba bosi wake mkubwa ni shabiki. Kwa respect kwa mashabiki wote. Bila nyinyi sisi hatupo. Kwa hiyo mimi nawaheshimu sana na tutaendelea kuwaheshimu sababu nyinyi ndio mabosi zetu. Sisi hizo mbwembwe zote ni mbwembwe tu, lakini hamna kitu chochote zaidi ya shabiki. Shabiki akikubali basi jambo limeenda. Shabiki akigoma mambo yanakuwa magumu.
Jux aliachia ngoma akafuta sijui na nini na nini. Hii inaweza ikaleta picha gani wasanii kujawa na hofu kwamba nikiachia ngoma huenda ikabuma ama ikapokelewa vizuri?
Unajua kwanza tu niseme kitu kimoja. Mashabiki watusamehe. Unajua wakati mwingine wao wanahisi labda sisi tulipendezewa na kile kilichotokea. Hakuna mtu yote ambaye alipendezewa na kile kilichotokea. Na hakuna mtu aliyefurahia sherehe, na hakuna mtu alitegemea pia, na hakuna aliyetarajia pia. Kwa kilichotokea ni sisi na wao ni kitu kimoja. Sherehe, yani sisi na wao ni kitu kimoja, kwamba tumehuzunika pamoja, tumeumia pamoja, tumelia pamoja. Kwa hiyo wasichukulie wao tu.
Sherehe, yani wasione kama labda wasanii walifurahia. Msanii hawezi kufurahia jambo kama lile pale. Kwa sababu mimi ukianza kuniambia mpaka nishabikie chama unachotaka wewe, ndio kosa. Lakini hivi vingine tutazungumza, lakini mambo ya chama kila mtu atabakia na chama chake. Kama mimi ambavyo siwezi kumwingilia shabiki kumchagulia chama. Kwa na wao pia, sisi ni wafanya kazi, sisi tunafanya kazi. Mimi nafanya kazi na chama chochote, wakiniletea kazi nafanya. Kwa hiyo wasihisi kama yani sisi labda ni wasanii fulani labda ambao sisi tupo tu upande fulani. Hapana. Mbona kuna wakati hata huo upande mwingine ulichukua wasanii na ukawa unatumia wasanii wengi wa kuigiza walikuwepo.
Labda yani issue kwamba labda kilichowachukiza mashabiki ni zile, kwa mfano kama kauli za mwanamuziki Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Jux, lakini pia Marioo na alionekana kwenye gari, yani ile Rolls Royce ya Diamond Platnumz. Diamond alizungumza kwamba fanyeni kazi, sina nini, acheni kulalamika. Nadhani zile kauli ndio kidogo ilipelekea mashabiki kupata hasira, na ndio maana mpaka sasa hivi kidogo wasanii wanasuasua kuachia ngoma, bado ana zile hasira.
Sasa je, mimi nikuulize kitu, fanyeni kazi, fanyeni kazi. Neno fanyeni kazi ndio limeanza leo au Diamond ndo kaanza sasa ndo kulizungumza? Au neno fanyeni kazi lina maana gani kwetu sisi? Ni kutukumbusha tufanye kazi, ushaelewa? Lakini hakumaanisha kwamba hakuna kauli aliyotumia nyinyi vijana acheni kulalamika. Kuna sehemu kasema nyinyi vijana.
Diamond alizungumza kwamba acheni kulalamika, fanyeni kazi.
Sasa hajazungumzia kundi la watu kufanya kazi, sisi wote tufanye kazi. Unajua maneno ya msanii yako hivi, unaweza kukuta yeye ile alikuwa anawachapa wasanii wenzie.
Diamond alikuwa analenga wasanii.
Tufanye kazi, tuache kulalamika, sababu wasanii tunapenda kulalamika. Hivi kweli wale wakae kwenye gari wazungumzie mashabiki kweli? Ndio maana Diamond kashindwa kujibu, sababu anaona kabisa wananihukumu kitu ambacho sicho. Yaani aende kuwashambulia kweli mashabiki, na anajua mashabiki ndio mabosi zake. Hayo ni madongo ya sisi kwa sisi, wasanii kwa wasanii, ni sisi wenyewe ndio wao sasa tunapigana hivyo hivyo vijembe kwamba oya, fanyeni kazi, acheni kulalamika. Nyinyi kila siku mnalalamika, tupigeni kazi. Yaani kama mtu anawatupia dongo watu wengine, kwa sababu sasa hivi kuna utimu. Je, kama anawaambia timu nyingine kwamba oya, tufanyeni kazi, tushindane kupitia kazi, kwani Diamond ameanza kuzungumza leo hivyo vitu? Sio leo. Kwa kuna muda mwingine tu tunaangalia hivi vitu kwenye kuhukumu. Sisi tumechukulia lile jambo kiushabiki. Kuna watu wamelibeba pia kisiasa. Yaani huyu anatusema sisi, huyu amewasema vijana, akawalenga vijana. Kwani sio kijana? Haya, mfano tu tuseme tu mfano, babako tu kwambia kufanya kazi ni kosa. Ila baba anakuambia wewe mwanangu unazingua, mfanya kazi, unajua sababu baba kanilenga mimi. Lakini mimi niseme tu kitu kimoja, kauli watu wanatoa tu kila siku, wasanii wanatoa kila siku. Ushaelewa? Lakini mimi nikuulize kitu. Msanii anaweza akaposti posti yake ya kawaida tu na akatukanwa na watu wengi, comment zikawa nyingi sana za matusi. Je, msanii aisha kumshtaki nani shabiki?
Hapana.
Sasa leo msanii labda atoke achukue comment ya shabiki mmoja tu ampeleke polisi, nini kitafuata?
Yaani hapo ni issue kidogo ambayo italeta picha mbaya.
Sasa kwa nini sisi tukitukana tunakaa kimya? Alafu kwa nini mtu labda anawaambia ambao amewalenga yeye, sio sisi? Unajua kuna muda mwingine unaweza kuongea kitu watu wakatafsiri tofauti. Ndio maana umeona hata wao wameshindwa, wanajibu nini? Kwa sababu gani? Yani wanaangalia kwamba si tulichokuwa tumelenga. Ndio maana Diamond alimwambia hebu lete hapa, yani hebu rekodi huku ili aongee. Watu wanajua mwambafai kuzungumzia kulingana na game, watu wanaongelea vitu kwa muda mwingine. Jamani, ndugu zangu, muda mwingine tusiingize itikadi za vyama. Hii Bongo Flava unaoiona wewe, hii unaoiona wewe, hii ni ajira ya vijana. Vijana wamejiajiri.
Wanasema employment.
Sasa kama vijana wamejiajiri, unajua kabisa unapomuona Diamond unajua kuna timu kubwa sana imemzunguka. Hata kama akienda kushoot kuna watu wengine, na yani kwamba watu wanategemeana. Unapomuona Marioo yupo location, unajua kuna watu wanategemeana. Anapofanya kazi kuna watu wengine wenyewe wanapata. Watu wengi sana wanapata. Ushaelewa? Sasa hii ajira ya vijana ndio maana uliona Boss Majizo aliweza kuzungumzia hili jambo juzi. Watu waanza kusema kwa nini uwasemee wasanii? Umetumwa.
Ushaelewa? Sasa tuambie kitu kimoja, yule anayejua vizuri industry anajua vijana jinsi wanavyopambana. Vijana wengi wanaoimba huu muziki ni watoto wa kimaskini. Ushaelewa? Wanajipambania tu wao. Sasa leo ukisema tuue ajira ya vijana, hebu niambie unategemea kitu gani? Yaani utafurahia kitu gani? Kwa sababu wewe ambaye labda unamchukia H Baba, kuna ndugu yako mwingine pia yupo ambaye anasaidia familia, lakini kupitia kazi anayofanya huku huku tu analisha familia, mtu anasaidia familia. Kwa Majizo alizungumza kitu ambacho ni kikubwa sana. Wakisema sijui nani sijui nani kamtuma nani na jamani. Yaani niseme yeye kaenda kutusemea sisi, ni sasa tumemtuma sisi wasanii, sababu unapozungumzia wasanii ni sasa sisi wenyewe tumemtuma. Mwijaku anamtukana mara ngapi Diamond?
Mimi sionage.
Mbona tu hajawahi tu kufanya kitu chochote? Sababu ya kitu gani? Unajua? Anajua sisi vijana lazima tukumbushane pia.
Lakini Mwijaku huwa anamzungumzia Mwambino.
Ndio nasema hivi, sisi tunakumbushana. Ndio maana haujaona kunakuwa na tatizo lolote, kwa sababu sisi tunakumbushana. Vijana bila kukumbushana ni ngumu sana. Tufanyeni tu kazi, tujitume, ndio tujenge taifa letu, tulinde amani yetu ya nchi yetu, tupende serikali yetu, tupende viongozi wetu, tupende taarifa yoyote inayotolewa na kiongozi kuhusu sisi, tufuate taratibu tu.
Sawa. Sawa. Nimeona comment ni nyingi kwamba Marioo amewafungulia wasanii wenzake njia. Yaani wale wasanii ambao walikuwa na sita sita kuachia ngoma, Marioo amewaonyesha mwanga. Hii unaweza ukaizungumziaje?
Mimi nilichopenda ni kwamba Marioo amefanya kazi nzuri na ameamua kurudisha furaha ya mashabiki Orua. Mimi mwenyewe sasa nimetoka kusikiza hapa muda si mrefu, kwa ni kwamba naona kabisa yani amechukua nafasi ya mtu mwingine ambaye alikuwa pale.
Ni nani huyo?
Hilo linafahamika.
Watu hawafahamu, unaweza kuwajuza Marioo kachukua nafasi ya nani?
Marioo sasa hivi namuona kama Nyadundo kapotea hivi.
Sasa ngoja, ngoja, Nyadundo anaingiliaje?
Nyadundo bye bye. Nyadundo bye bye kwa sababu unajua game linataka heshima. Game linataka nidhamu. Marioo kaja kapita njia sahihi, na amekaa kwenye upande sahihi.
Wewe Marioo kashachukua nafasi ya Nyadundo.
Marioo kashachukua nafasi ya Nyadundo. Nyadundo sasa hivi I say hadi mwenyewe namuonea huruma. Yaani mimi mwenyewe binafsi namuonea huruma.
Kwani huyo Nyadundo yupo kwenye hali gani?
Hali ni tete, simuona juzi anaonyesha baadaye ongea na Watanzania vizuri, nikaona sasa analipuliza lile kubwa lile la kiulaya Ulaya. Sasa nikajiuliza ndugu yangu nini shida? Baadaye nikasikia tena analalamika, msimeshe jina langu na Diamond Platnumz, star kabisa. Nikasema jamani, tunakuelekea sio pazuri. Sababu gani? Unajua kuna new generation, kuna kizazi ambacho kinakuja, tuna watoto pia wanakuwa, wasijue wakahisi kwamba ili uwe mwanamuziki mpaka utumie vile vitu ndio uwe mwanamuziki.
Kushi.
Sasa ile mimi sidhani kama ni sahihi kabisa. Yeye ni msanii mzuri, atulie tu afanye kazi zake vizuri. Ni mwanamuziki mzuri, atulie tu afanye muziki wake vizuri. Hilo tu.
Kwani Nyadundo ni nani? Ni msanii wa Tanzania ama Nyadundo ni nani? Yani hebu tupe ufafanuzi.
Nyadundo ni msanii mmoja hivi ambaye sasa amejaribu kufanya kazi zake. Lakini kwa sasa hivi Marioo kama overtake kabisa. Kwa hiyo yani top 5 sasa hivi, top 5 ya wasanii wakubwa Bongo, Nyadundo kashatoka kaga mashindano, yani sasa hivi Marioo ndo kachukua nafasi yake. Kwa hiyo sasa hivi
Nimeingia kwenye Instagram nimeona comment ni nyingi sana kwamba Harmonize sasa hivi amezidiwa na Marioo. Je, Marioo tayari kashachukua nafasi ya Harmonize kwenye muziki kulingana na hizi comment ambazo nimeona?
Mimi hapo nasimama na ukweli wa kazi. Marioo kasi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi hakuna taa inayowaka mbele yake. Yani sasa hivi anakimbia sasa, yani ame overtake, kaomba kapita. Kaomba kapita. Kwa hiyo sasa hivi anatembea. Kwa hiyo kwa Harmonize na Marioo chemistry yao ni nzuri, wakiendelea pia watafanya vizuri. Lakini tu niseme tu ni kwamba kwa mwaka huu mimi nitamzungumzia Marioo kafanya vizuri. Kwa hiyo nafasi ya sasa hivi ya mziki inahitaji akili kubwa sana. Namuona Marioo atafika mbali zaidi.
Kashampiku Harmonize.
Kwenye kumpiku sijajua, mashabiki ndo wanajua, kwa sababu kila mmoja anatakiwa atoe kazi awaonyeshe mashabiki zake kwamba mimi niko juu. Kwa hiyo ni juhudi tu, kama huna juhudi ndio itakuletea shida. Kwa hiyo mimi niseme tu Marioo ana juhudi kubwa sasa hivi, anajiongeza, anapambana, msikivu, anasikiliza watu, anachukua maoni ya mashabiki pia. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kwenye sanaa kama timu, kufanya kazi na timu. Yaani hilo ni jambo kubwa sana, na hilo jambo lilimbeba sana hata mdogo wangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nasikitika tu kuona timu haipo tena, watu wamepukutika. Kwa hiyo ukiangalia Marioo sasa hivi ana timu kubwa na watu, anasikiliza watu, anachukua maoni, nini afanye, nini aache, nini aende nacho. Kwa hiyo Marioo anapoelekea ni pakubwa sana mpaka sasa hivi. Kwanza yupo kwenye top 3 ya wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania. Yani ile yani amemovertake ndugu yake, amemweka nyuma, afu yeye katembea, afu barabara nyeupe, afanyeje? Anaitafuta Mwanza sasa hivi.
Kwa hiyo kwamba sasa hivi Marioo ana crew kubwa kuliko Harmonize.
Marioo sasa hivi kajipanga. Alafu pili anaishi na watu vizuri, yani kabadilika. Yani Marioo kabadilika kabisa. Yani kwanza, yani yupo na mashabiki zake vizuri, yupo na wananchi vizuri, yupo na wasanii wenzake vizuri. Kakubali mimi natakiwa niishi hivi, na Mungu atamsaidia kwa sababu anapambana. Anapambana sana, anapambana sana. Kwa hiyo sasa hivi tu niseme tazama PTVTanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumba.